Kama nilivyokuambia, sitokubali kabisa uweze kukaa karibu na mume wangu. Yule ni mume wangu, tena mume wangu wa ndoa. Sio kwamba nimemwokota tu hapo barabarani na nikaamua kuwa naye. Nimemtunza, na ndio maana mpaka leo hii umemwona vile ambavyo anavyoonekana. Mimi ni mwanamke ambaye nina kazi nyingi sana za kufanya. Mara nyingi sipendi kukaa na kuanza kuzungumzia masuala kama haya, lakini yamejitokeza. Naamini kwamba utakuwa mwanamke mwerevu na kuacha mimi na mume wangu tukaweza kuendelea na maisha yetu kama kawaida. Umenielewa binti? Yaani dada yangu, nadhani wewe unapoteza muda. Humjui Moana vizuri wewe dada. Mimi nimepita katika shida, yaani mpaka shida zenyewe zikawa zinanisalimia. Kuna wakati mwingine nilikuwa naziangalia shida, najiuliza wewe shida unanijua ama vipi? Huyo mwanaume wako nisha kwambia mimi sikumtongoza. Wachana na wasiwasi kabisa ukifikiri kwamba mimi naweza nikamng'ang'ania Mea eti nikaacha kuendelea na maisha yangu. Mimi nimekuja mjini kujitafuta, kutafuta maisha. Nimekuja kutafuta pesa. Mea alitokea tu kama kimbunga. Kimbunga kimepita chwa kikapotea. Naona sasa tumeelewana. Tumeelewana vizuri kabisa. Kama umekuja mjini kutafuta pesa, binti, tafuta pesa. Hawa wanaume watakumaliza. Na inabidi uchunguze sana kabla hujaingia katika mahusiano na mtu. Leo umenikuta mimi ni mstaarabu na mpole. Kesho utamkuta mtu mwingine ambaye kichwa chake kimeenda resi kuliko kawaida. Akaja akakufanya ama akakufanyia vitu vya hovyo, ukashindwa kuendelea na mbinu zako za kutafuta pesa. Tafuta pesa, jenga maisha yako. Mwanaume wako atakuja tu. Mi nadhani wewe unajichanganya tu mwenyewe. Unafikiri kama vile Moana mnyonge. Mi sio mnyonge. Kama kupigana napigana mpaka nanyoa nywele. Yaani kama kubandua macho naweza nikakubandua mpaka kiini cha macho kikatoka. Mimi hata sijali. Lakini mimi mjini sijaja kwa ajili ya wanaume, sijafuata suruali. Mimi mwenyewe suruali nimeivaa. Mimi ikitokea mwanaume tu akanipenda mimi sawa. Lakini ikitokea mwanaume akanizingua, yani na mimi mwenyewe nitamzingua, nitamchekecha mpaka akome. Mimi mtoto wa Uswahilini bwana, nimelelewa huko tabu nyingi, nini ambacho sijakiona katika hii dunia. Siogopi nikikutana na nini, najua tu nitatawanya. Aliyekuruhusu kuingia huku ndani ni nani? Wewe unaenda wazimu kichwani mwako? Umepotea njia? Baada ya ufuska wote huo ulioufanya, leo unakuja katika hii nyumba kama vile mtu ambaye anahitajika katika hii nyumba. Nani alikwambia hapa unaweza ukaja tu? Ama umesikia hapa ni sehemu ya madanguro? Kidawa, usije ukanichezee kabisa. Nenda huko huko ulikotoka. Na usije ukafikiri hapa tutakuja kukugusa. Wewe sio mdogo wangu. Na hata dakika moja usiwahi kusogelea hii nyumba hata siku moja.
Dada, sina mahali pa kwenda. Nitakwenda wapi sasa? Huko nilikotoka nako nimefukuzwa. Vidonda vinaniuma. Napigwa na baridi nje. Nimeamua kuja dadangu uweze kunisaidia. Sio kama hata ndugu yako, unaweza ukanifanya hata kama mfanyakazi. Lakini sina mahali pengine popote pa kwenda. Na hospitali walitaka pesa nyingi, sikuwa na pesa yoyote ya kuweza kuwapatia. Ndio maana niliamua kutoroka, niliamua kujificha. Lakini katika maficho ya awali ambayo nimejificha, nilikatalika.
Huna mahali pa kwenda na kwa hao wazinzi wenzako. Kidawa, usije ukaniletee mimi matatizo hapa. Nimeshasema hautoingia huku ndani. Na nilikwambia kabisa nilivyokuletea mifuko yako pale kwamba sitaki tena kukuona. Nadhani ulinielewa vizuri. Sasa wewe kama mtu mzima naomba ugeuze. Nenda kwa hao wafuska wenzio wakaweze kukufadhili. Hapa sisi hatukai na machangudoa. Tafadhali nitakuomba uondoke ama urudi kijijini kama una mahali pengine popote pa kwenda.
Nauli ya kwenda kijijini dada sina. Na unajua kijijini kule sasa mimi nitakwenda kufanya nini? Sina kitu chochote ambacho naenda kukifanya kijijini kwa sasa. Dada, nionee huruma. Dada, kule kijijini nani atakaye nitibu? Dada, kweli mimi nimeumia. Walinifanya vibaya. Tena walitaka kuniua. Sema tu Mungu alinitetea. Dada, nakuahidi sitovuka tena mipaka yako. Nitakaa katika mipaka yako. Nisikilize dadangu na uweze kunisaidia kwa hilo.
Mimi sio dada yako na wala sijawahi kuwa dada yako. Tena ushike adabu yako. Na hata siku moja usije ukamwambia mtu yoyote kwamba mimi ni dada yako, kwa sababu sikufahamu na sijui kama tuliwahi kuzaliwa pamoja. Inabidi ukaenda ukamfufue mamako akwambie kwamba babako na mamako ni nani na ndugu zako wengine ni kina nani. Lakini mimi sikujui. Sikujui kabisa, sikuzaliwa na wewe. Kimaliza kulia hivyo vimachozi vyako vya uongo, shika njia yako na uende, kwa sababu sitaki kukuona tena katika macho yangu.
Ina maana mpenzi, mama atakaa vile mpaka saa ngapi?
Jamani, nimejaribu kwenda kumtizama hivi, unajua hata kujigusa ajigusi. Ai, nimeogopa kwa kweli, nimeogopa. Yaani mtu ndo kwamba akifanyiwa operation anakuwa namna ile. Yaani mamangu ni kama vile mtu ambaye alishakufa zamani. Mwili, akili, hakuna kitu chochote ambacho kiko hapa. Kwa kweli Mangi, mimi naogopa. Natamani mamangu aongee hata awe ananitukana tukana tu vile anavyotukanaga.
Mansuni mpenzi wangu, ninachoweza kukuambia kwamba mama yako ataamka. Wewe mtumainie Bwana Yesu, na mimi si niko pamoja na wewe hapa. Chochote kitakachotokea, mimi nitasimama na wewe na nitakusapoti. Nimeshaamua kuwa na wewe Mansuni, hakuna mahali ambapo nitakwenda. Mimi ni mume wako na mama yako tayari alishanipa baraka zake, na mimi ninaamini kabisa kwamba mama yako ataamka hapo alipo na aweze tena kujipigania katika maisha yake. Hatokufa, ataishi ili aendelee kuona wema wa Mungu.
Yaani kiukweli mpenzi, usingekuwa na mimi hapa sijui ningefanyeje. Tumbo lenyewe lilikuwa limeanza kupata baridi. Sielewi hata ni wapi pa kuelekea. Hapa nikimwangalia mamangu hata macho yenyewe kufungua afungui. Wakiniita madaktari, yani nasikia kama vile utumbo unataka kukatika, napata pressure, kisukari, maisha yanaona kama vile kila kitu kinapanda kinakuwa juu. Kwa sababu naogopa sije kanipe taarifa mbaya. Mpenzi, yaani kuuguza mgonjwa jamani ni kugumu.
Nakuelewa kabisa mpenzi wangu, nakuelewa mama. Kuuguza sio kitu kirahisi. Ni ndio maana wakati mwingine watu wasiokuwa na moyo utaona hata wanakimbia wanawasahau ndugu zao huku. Lakini mimi kwa sababu nakupenda, tena nakupenda kwa moyo wangu wote, ndio maana niko na wewe na nimesha kuahidi mama yangu, siwezi kukuacha. Yaani nitakuwepo na wewe mpaka kiama kiweze kutufika. Nipo na wewe hapa nikikusapoti, na mama ataamka.
Hivi we kaka, mbona tabia yako kama sio nzuri? Wewe unagombana na mama, unagombana na mama hivyo kila wakati kitu gani? Kwani mama wewe ulitaka afanye nini? We mbona hayo majumba ukuwa nayo? Mbona baba hakujenga majumba? Kumbe jumba lililokuwa hili ni jumba lilikuwa la babake nani? Halafu sisi tuko tu hapa, yani tuko hapa na bado unamsumbua mama na bado tumepewa ufadhili wa sehemu ya kukaa. We kaka, we mtu mzima saa hizi nenda katafute kwako. We ndo ulikuwa wa kututunza.
Kama ni mama yako amekutuma ili uweze kuja kuongea na mimi, mwambie mama yako ameshindwa, na nitamwambia vile ninavyotaka. Mwangalie na huyu geugoi goi, kazi kufuata mama yako hapo makalioni tu. Mtoto wa kiume lakini una tabia za kike. Sasa unataka nimfanyeje? Nimpongeze kwa upuuzi aliofanya? Yaani anaenda kukubali nyumba ya mwanaume mwingine alafu anakuja kumweka babangu. Babangu mnaye si alikuwa tu hajielewi, hajitambui kwa chochote. Unawezaje kuja kukaa kwenye nyumba ya mwanaume mwingine? Huo si ukichaa?
Sasa kama sio ukichaa, we mbona pia umekuja kukaa hapa? Mbona we mwenyewe pia una kichaa, unakuja kumtukana baba? Baba ambaye tayari alishatangulia mbele za haki kitambo tu. We kaka Miki wewe, sote tunajua wewe unachotaka tu mali. Na afadhali hata hii nyumba haijawa ni ya kwetu, kwa sababu ingekuwa ni ya kwetu ungemsumbua sana mama. Na mama kila wakati amekuwa akikwambia, kaka Miki, tafuta kazi, tafuta pesa, kuwa na vya kwako, lakini wewe una kazi tu ya kubadilisha wanawake kama nguo.
Unajua dogo, mimi sikulaumu wewe, sikulaumu kwa chochote kile. Mama yako ndivyo alivyokulea, ndivyo alivyojaza ujinga kichwani mwako. Wewe ni duanzi. Mwangalie vile umekaa, yaani umekaa umelegea legea, mtoto wa kiume anakaza. Kuwa na wewe mtu mzima, uje utafute hizo pesa uone kama zinapatikana. Wewe baba yako na mama yako hawakuwahi kupata pesa mpaka wamekuja kulelewa. Eh? We, hebu shika adabu yako wewe. Wakati wa kuniambia maneno, chagua maneno ya kuniambia wewe. Alafu wewe sio mzazi wangu, wala hakuna kitu chochote mimi ambacho unaweza kunipatia wewe. Kaa kwa kutulia, kaa kimya. Wakati namnyosha mamako namshona, wacha nimnyoshe vile inavyotakiwa. Duafu wewe.
Yaani Kamiki, ukiendelea na tabia zako hizi, mimi nitakuja kukuitia polisi. Nakwambia angalia vizuri, polisi watakuja kukuchukua. Kwanza unaonekana kibaka wewe.
Unajua huyu sokwe mtu anayeongea hapa mbele yangu, naweza nikaamua nikakucharaza makofi mawili matatu hivi, nikapasua hizo mbawa za meno. Mwangalie kichwa chake kimekaa kama konyagi ambayo haijatikiswa vizuri.
Ehe, mwenzangu mbona sielewi? Manake hizi kazi Casablanca nazifanya peke yangu. We nasikia kwamba umetumwa, umeagizwa, sijui umeenda wapi. Hebu niambie, kama huyu kashakuwa shoga yako mimi nijue, kwa sababu michezo mnayonichezea hapa ni kama michezo ya kitoto.
Hata kama mimi na Meku ndio tuna mahusiano, lakini mahusiano yetu hayamaanishi kwamba mimi nije nifanye kazi hapa wakati tunalipwa sote mshahara. Leo umekuja kunigeuka. Unafikiri mimi ni mjinga kama unavyodhani? Mimi nimekaa na watu wa aina yako mara nyingi tu. Sasa kwani mimi nilikuwa nimejituma mwenyewe ndugu yangu? Mimi sikujituma mwenyewe, nikugeuke kwa lipi? Naanzaje kukugeuka kwanza? Mimi nilikuwa nimeagizwa na dada madamu. Nikasema siwezi kukaa, wacha niende. Kwa nini tukae tunabishana kila wakati? Na alikuwa ameniagiza mbali na hakunipatia nauli yoyote. Nilienda kwa miguu. Sasa ungetarajia mimi ningefanya nini jamani Casablanca? Yaani wewe kufanya kazi tu, yani ushaona sasa umesalitiwa na dunia nzima. Umesalitiwa mpaka kitete tena.
Mimi naona chochote kinachoendelea hapa. Najua kabisa yule dada hanipendi. Na anatamani niweze kuacha hata hii kazi yenyewe ili tu nisionane na Meku. Lakini hata mimi nikiacha hapa, bado Meku nitamuona. Ni kwa sababu tu naipenda kazi yangu. Najua ya kwamba hii kazi inanilipia vitu vingi sana na kwa sasa hivi naihitaji. Lee, tafadhali. Nikiona michezo unayoendelea nayo, mimi nitajiweka mbali kabisa na wewe. Na nitamwambia mmea ukweli. Siwezi kufanya kazi zako na zangu bwana.
Mwenzangu, mbona anaenda kuwa makubwa? Mambo madogo lakini anaenda kuwa makubwa. Mi nadhani hili jambo ni la kuongea na yule dada yule. Mimi alinihusu kwa sababu mimi sijipangii kazi hapa. Mimi napangiwa kazi nakuta ratiba na nafanya kazi kupitana na ile ratiba. Casablanca usije ukaniharibia kazi. Nilikuleta katika kazi lakini sikusema kwamba uje uniharibie kazi. Mimi kazi naitaka. Tena naitaka sana na ndio maana niko hapa. Hujajua nimeteseka kiasi gani mpaka nikaipata hii kazi. Watu wengine jamani unaweza ukawasaidia na baadaye wakaja kugeuka wakazika kazi yako.
Mbona kama sikuelewi? Kwani mimi nimesema naenda kukuharibia kazi? Hapana, mimi nimesema tu kwamba siwezi kufanya kazi zote peke yangu. Shoga yangu mimi ni kama mapenzi siyawezi, tena siyawezi sana. Kwa sababu mwanaume ambaye nilikuwa natarajia kwamba ndo awe mume wangu ametoka huko alikotoka, nikajua kwamba sasa hivi atakuwa na mapenzi ya dhati kweli kweli. Lakini ameniambia hawezi kuhamia hapa na hayuko tayari kabisa kuweza kuhamia hapa nchini. Anataka mimi niache kila kitu. Lakini kwa namna alivyonyanyasa kule nilipokuwepo ana, yaani alikuwa ananibadilishia wanawake na wakati mwingine hata mbele ya macho yangu. Siwezi rafiki yangu. Ni bora niendelee na mipango yangu ya kazi. Mwanaume mzuri nitampata tu kwa wakati.
Kama ameleta tena tabia zake zile, ni vyema ndugu yangu ukakaa hapa na kuendelea na mambo yako, kwa sababu unaweza ukafika huko ukajua kwamba mtu amebadilika, alafu vitabia vile vikaanza tena. Nani atakaye kusaidia? Unamjua mamako vizuri, tayari umeshapata nafasi ya kuwa mkurugenzi, kuiendesha hii kampuni. Unaweza kupata mwanaume yoyote unayemtaka kwa wakati sahihi ambao Mungu atapenda. Hakuna haja ya kuanza kuhama na kwenda ku. Nilijua kwamba atahamia hapa, but kama amekataa ni basi.
Yaani Ana, kiukweli mimi niwape hongera sana nyinyi ambao mmepata watu sahihi na mkaamua kusettle down. Yaani mimi hata sielewi. Lakini ninachomshukuru Mungu ni kwamba amenipa maisha mazuri. Amenipa wazazi ambao wameweza kunipambania na mpaka sasa hivi nina kampuni hii hapa. Kiukweli kama sio waziri, sijui ningekuwa wapi. Namshukuru sana baba yangu. Dadi amepigana sana kwa ajili yangu. Huyu mwanaume hawezi kuniendesha mimi. Eti anataka mimi niache kila kitu, nisahau kila kitu na kumfuata? Ah, sio kweli. Siwezi kufanya hivyo. Ni kweli kama unavyosema, kila kitu kitakuja kwa wakati sahihi kama nilivyopata hii kampuni.
Yawezekana alitaka uache kila kitu uende kule aweze kulipa kisasi. Mimi kwa kweli hapana. Endelea kubaki hapa, endelea kukaa hapa, endelea kufanya kazi zako kama unavyosema. Mtu sahihi atakuja tu kwa wakati wake. Huna haja ya kuwa na pressure, huna haja ya kukimbilia kitu ambacho kisichofaa. Kesho na kesho kutwa ukaja ukakaa ukajuta. Hupaswi hata kukaa kwa huzuni. Unapaswa kujipiga kifua na kujiambia kwamba mimi najua ni kitu gani ambacho ninachokitaka na nitasubiri mpaka nikipate.
Kwa hiyo unataka kuniambia dada yangu kwamba umeonana na mke wa huyo jamaa alafu hakuna kitu chochote ambacho kimetokea? Hakutaka hata kukupiga? Ha? Dada yangu, sije ukakuta huyo jamaa ameungua, kwa sababu haiwezekani. Unajua alivyokuja hapa na hasira kali, mimi nilijua kabisa kuna kitu ambacho kitaenda kutokea ambacho sio kitu kizuri.
Lakini nilikuamini kwa sababu kule kijijini nilikuwa nakujua vizuri, uko vizuri katika swala la kujitetea. Hebu niambie, ni nini ambacho mliongea haswa?
Nestori kakaangu, hakuna hata cha maana. Hakuna chochote ambacho tumeongea. Kila kitu kilikuwa ni eka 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 eka. Yaani huku kushoto kulia, kushoto kulia, mambo kuntalange, mambo kuntilinge. Kakaangu, yule anarukaruka tu kama binsi. Na kama unafikiri kwamba eti mimi naweza nikawa nimepata labda magonjwa sijui, kaka, nimeenda hospitali nimepima, mbona nilikimbia haraka niliposikia kwamba yule jamaa na mke, nikajua kabisa huyu yawezekana labda amekuja kunitupia virusi vyake. Na mimi nikaenda nikakimbia. Mimi niko salama. Bado naendelea kupambania maisha kakaangu. Ondoa hofu.
Lakini dadangu, inabidi uwe makini sana kwa sasa. Unajua vijana wengi wa hapa mjini nilichogundua, wana maneno matamu, lakini wengi wao waongo. Hawako tayari hata kuweza kumhudumia mwanamke. Hawako tayari kuweza kukaa na mwanamke ndani na kuweza kumpatia mahitaji yake namna inavyotakiwa. Yaani wao wanachotaka tu ni waweze kumtumia mwanamke vile wanavyotaka wao. Sasa dadangu, ukifanya nao mchezo hawa, utalia kilio cha mtu mzima. Hapa mjini ni kuwa makini, sio kama kule kijijini kwenye watu wachache tunajuana tabia zetu.
Kakaangu, kuelewa nimeelewa, kisomo nimekimaliza. Yaani kwa jinsi ambavyo Mea alivyonichekecha akili, unajua kidogo kakaangu nilikuwa niweke huko miguu miwili, niseme kwamba sasa nimepata mpenzi, sasa sijui nini, kidogo nimpeleke mpaka kule kijijini. Leo ningebaki na aibu tena, watu wa kijiji kile namna ambavyo wangenisengenya. Yaani wangeniona mimi kama bararajike. Lakini ndugu yangu nilijishikilia. Hey, kaka. Yaani mpaka nipo hapa, kwa kweli mimi mwana inabidi nipewe saluti. Nipewe shikamoo mwana. Nisalimiwe vizuri.
Mimi nikikuomba kipesa hata kidogo tu, huwezi hata kunipatia. Na mimi ndiye ambaye tunaishi wote huku nyumbani. Hivi unafikiri kwa kwenda kumpatia yule Sia pesa ya kuweza kurudi huko mjini, unafikiri kwamba kuna kitu chochote anaweza kukusaidia? Yule mwanamke ana roho mbaya nyeusi. Usimwone sasa hivi eti amekaa amejikumbata hapa analialia ovyo. Huko ndani ya moyo wake ni kweusi, hawezi kumsaidia mtu yoyote. Hata mtoto wetu akiwa na shida pale, huwezi kumtuma Sia ukamwambia wewe ni shangazi yake, nenda kamsaidie. Hawezi kufanya hivyo.
Faridi mume wangu, mimi naelewa kwamba dada yako sio mtu mzuri, lakini aliomba msamaha na aliweza kutuonyesha kwamba pia anaweza kubadilika. Kwa nini usimpatie nafasi kufanya aliyoyafanya? Tayari alishayafanya, lakini hatuwezi kukaa hapo na kuongelea kile alichokifanya kila wakati, kwa sababu hakitotupeleka sehemu yoyote wala kutusaidia na chochote kile. Mume wangu, Hebu kaa upumzike, shukuru Mungu kwa watoto ambao wamekujalia, ambao wanakupatia hata riziki ya kupata kila siku.
Wacha kunisomesha kisomo. Mimi ninachosema ni kwa nini umempatia yule mwanamke pesa? Angeenda huko mjini na miguu ili ajue namna gani ya kuweza kuheshimu watu wengine. Unafikiri wewe ungekuwa umeishiwa nauli, yule mwanamke angeweza kukupa nauli? Kale kama mwanamke kalivyokuwa na roho mbaya, na kuna huyu mwingine anakaribia kupata magonjwa. Namuona akiruka huku na kurindima na kina kibao kata, kukimbia huku na kule, yaani anajificha kama vile ni kama kamwizi. Kabibi kazee kanahangaika na vijana wadogo.
Sasa ako kabibi kazee, si dada yako? Si uzungumze naye? Mimi unakuja kuniambia habari za dada yako eh? Faridi, mimi ninaanzia wapi masuala ya kwako wewe na dada zako? Zungumza naye, ni familia yako. Akipata matatizo hauwezi kumwacha, watu watakucheka. Familia huwa zinaungana na kushikamana vizuri, lakini familia zenu nyinyi, mimi zinanishangaza kwa kweli, mnaombeana hadi na mabaya.
Nisaidie. Yeye aliwahi kunisaidia kitu gani? Wacha nikanywe pombe hapa hata nijisikie amani ya moyo. Mimi nakwambia, alafu wewe unaniambia dada yako, dada yako, dada yako.
Jana nimekupigia simu tena kwa muda mrefu kabisa, lakini hukushika simu yangu. Nilijua labda uko busy, lakini uliniambia hauna kitu chochote ambacho unachokifanya. Nilikuwa natamani sana tuweze kutoka out jamani. Kule ndani kutanifanya niwe uchizi. Ama basi hata tungekaa kule ndani tuweze kunywa wine. Unajua mimi yani Dazi sijui ana matatizo gani. Halafu kuna kitu alikuwa anaongea. Hicho kitu mimi na wewe tu ndo tuliwahi kuongea. Kwamba mimi namchuna yule mzee. Wewe unanigeuka?
Ha? Yaani kuna kitu ambacho mimi umeongea na mimi alafu huyo mzee wako akaja akakwambia?
Mimi na huyo mzee wako tunatoana wapi? Tunakaa saa ngapi? Melissa, mimi na mzee wako. Miriam, hebu jamani, uwe unachokiongea una uhakika nacho. Mimi siwezi kukugeuka wewe. Umekuwa ukinitunza na kunilipia hata kodi wakati mwingine. Nawezaje kufanya mambo kama hayo? Naanzia wapi kwanza? Yule mzee anavyotisha sura yake, nitaweza kuongea naye kweli?
Au kama basi sio wewe, labda kuna mtu ambaye ulimwadisia kakutana na mzee wangu ukaenda kumwambia. Kwa kweli mimi sitaki kabisa vitu tunavyozungumza mimi na wewe ukamwadisie mtu mwingine. Wewe ni rafiki yangu na nakuamini kama rafiki yangu, na ndio maana unapokuwa na shida nakuwepo pale kama rafiki yako. Tafadhali usije ukavunja urafiki wetu kwa mambo madogo madogo, kwa sababu mimi nikishasema huyu sio rafiki yangu, kiukweli nakaa mbali na wewe na hutakaa unione kabisa katika maisha yako.
Pole jamani, lakini sikumbuki kama nilimwadisia mtu yeyote kitu chochote. Mimi unajua sio mtu ambaye naweza kusema mambo ya watu eti kwa mtu mwingine. Mimi huwaga napenda sana kuweza kuweka siri. Sasa hayo unayoniambia jamani, kwangu mimi ni mageni. Miriam, mimi nakupenda, nakujali na siwezi kufanya kitu chochote kibaya kukuhusu. Hebu tunywe pombe jamani. Haya mambo ambayo unazungumza kwanza yanaanza kuumiza akili. Wewe yule ni mzee wako, umetoka naye mbali, ni wa muda mrefu. Endelea kumchuna vile unavyotaka.
Kwa hiyo kibao kata, ukaamua kuniacha mimi, ukaanza kurapua rapua hadi yule bibi mwenye vinyago, yule bibi yule ukaanza kumrukia. Nasikia sasa hivi eti ndo mpenzi wako, mnaitana hani, na yeye anakuita switi, mchumba. Kibao kata, mimi nilikupa kila kitu, kidogo tena nitoe na moyo wangu niweze kukupatia, lakini kibao kata ukauchezea, ukaupigapiga hapo chini kidogo tena upasue, wala hata ukujali, ukaniacha niweze kuumia.
Hivyo utaniacha lini wewe? Mimi sikutaki, nishakwambia mara nyingi tu. Natembea na bibi, natembea na nani, wewe achana na maisha yangu. Hakuna maisha yangu yoyote ambayo nimekukabidhi wewe. Nilikuwa sikutaki ndio. Kashata, kashata. Kashata gani? Kashata imepasuka pasuka. Kashata imelowekwa kwenye maji na ikaloa, ikasumburuka. Unakuja kuniletea kelele mimi? Kama we mtu wa maana, si utafute mwanaume akuoe. Wacha kunizengea zengea bwana mimi.
Kwani mimi nimesema unanitaka? Mimi sio mtu wa kung'ang'ania eti mapenzi, nikakaa hapa nang'ang'ania mapenzi, lakini nakusikitikia na hao wabibi unaotembea nao. Yaani umeshakuwa na nyota za wabibi, yaani hadi kutembea umeanza kujifunga nazi mambo ya vikanga vya wabibi. Kibao kata, unitaki. Mimi natakwa na watu wengine kwa sababu nina sukari. Tena sukari ya kuvutia kabisa. Hata mimi siwezi kutembea na eti nimeshatembea eti matapishi nikaweza nikarudisha matapishi mdomoni.
Hebu toa mdomo wako kama bakuli la behewa huko. Unaniongelea kitu gani? Tena ukinikuta nimesimama mahali usinisimamie na kuanza kuniongelesha. Kwanza sisi hatujuani. Hujawahi kuishi na mimi. Mwangalie kwanza chongololo eh. Umekaa kama vile kitu ambacho kilichopoteza ramani. Alafu umekuja kunifuata mimi kibaukata kibaukata. Unaweza ukapata mwanaume mzuri kama mimi kijijini hapa, wote wananipigania waweze kuwa na mimi. Alafu na kazi ya kujiita kashata. Kashata gani? Kashata imeungua.